Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-azim bi sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Kauthar TV, ikiwa leo tuko tarehe 18 mwezi wa Shaaban sawia na tarehe 17 mwezi wa pili, tukumbushane hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo bisharatun liqudumi shahr Ramadan almubarak. Hadithi hii ni bishara juu ya kuwadia na kufika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan uliobarikiwa. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, atakum shahru Ramadan shahru mubarakun, imekujieni enyi walimwengu, enyi Waislamu, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba umebarikiwa. Futihat abwabu samaa, mwezi huu wa Ramadhani ama mwezi wa Ramadhani ambao kwamba karibu yetu, milango ya mbingu hufunguliwa, bimaana milango ya janna huwa inafunguliwa. Watughlaqu abwabu niran au aljahim, na vile vile ufungwa milango ya jahim. Watughallu shayatin, na mashaitani nao ufungwa. Fihi lailatun, kisha Mtume akasema ndani ya Ramadhani hiyo inayokuja kuna usiku, usiku ambao khairun min alfi shahrin, ni bora kulikoni miezi 1000. Man hurima khairuha faqad hurim, yule ambaye kwamba atanyimwa kheri ya usiku huo basi kashanyimwa. Hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam anatoa bishara biqudumi Ramadan al-mubarak, kwa kufika na kuwasili ama kuwadia mwezi mtukufu wa Ramadhan uliobarikiwa kwa umma wa Kiislamu, ya kwamba kila mmoja adhibiti hisia zake na imani yake ili kuweza kuchuma ajiri nyingi kedekede ambazo kwamba ni za kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kimalizia tunasema man lam yada qawla zurin, yule ambaye kwamba hatakuwa tayari kuacha maneno ya uongo, hatakuwa tayari kuacha mambo ya uzushi, wala amala bihi, na kufanyia kazi uongo katika masiku ya Ramadhani, naam, waljahala, na kuacha mambo ya ujinga, mambo ya kipuzi, kucheza keram, kucheza draft na ludo na kadi za karata mbalimbali. Hii ikiwa mtu hatakuwa tayari kuviacha vitu hivi, la hajatun lahu, laisa lahu hajatun fillah, itakuwa mtu huyo hana haja kwa Mwenyezi Mungu an yadaa taamahu wa sharabahu, kwenda kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kwa hiyo ikiwa mtu hatoacha michezo ya kiupuzi katika Ramadhani ama hatoacha maneno ya uongo na kufanyia kazi, basi itakuwa hakuna haja ya yeye kwa ajili ya Allah ikawa ni mwenye kufunga eti amefunga aliyakuwa ni muongo, eti amefunga aliyakuwa anacheza michezo ya kipuzi, isipokuwa itakuwa yeye amekaa na njaa na kiu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.